And therefore, wakati nimepata hii kazi mpya, nikaomba siku kidogo tu na rais, nikamwambia kwa sababu ni Christmas, wacha nipumzike siku 2 ndio tuanze kazi Januari. Sasa hapo ndio story inaanza, sijui imetokea, sijui imekuwa nini. So I just want to assure you the country is very stable. We are now coherent, the government is coherent. Hapo nyuma tumepoteza miaka 2 na stories za bure. Tumepoteza 2 years quarreling amongst ourselves. It is easier to understand a quarrel between the government of the day and the opposition. That one you can understand because these are two different political formations. But when you have quarrels in the same government, that government will not deliver. Kweli si kweli? Kweli si kweli? The Bible says a house and a kingdom divided cannot stand. Kwa hivyo sasa hivi tuko ile mizozo ambayo imekuwa imeisha. Hatutaki kuingia katika mambo ya mashindano, ya ukubwa, ya kiburi. Kazi iliyo mbele yetu ni ile kazi ambao viongozi wenu wamesema hapa.